Wawakilishi wa wodi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia wanataka wabunge wa kaunti kuunda sheria ya kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti inatenga bajeti ya kutosha ya kukabiliana na majanga kama vile njaa na mafuriko. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Colin Shitiabai, yuko katika majengo ya bunge la kaunti hiyo ya Trans Nzoia. Nafikiri tuarifu zaidi ikiwa hili litakuwa na mafanikio au la.
Mahani na Nimrod pale studioni, waakilishi wa wadi katika eneo hili wanasema kwamba licha ya serikali za kaunti kukabiliwa na masuala kama hayo, haijaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wakati majanga yanatokea katika maeneo hayo, wanahakikisha kwamba watu katika maeneo hayo hawapati dhiki. Ndiposa waakilishi wa wadi wanasema kwamba ipo haja kuunda sheria ya kuhakikisha kwamba kila kaunti ina sheria ya kulinda wakazi wa maeneo hayo na kuhakikisha kwamba wakati majanga yanapotokea kuna fedha za kuweza kuondolea dhiki wale ambao wamekabiliwa na majanga hayo. Moja kwa moja nitazungumza na wawakilishi wa wadi hapa waweze kutuelezea, je, nyinyi mmepitiza sheria kama hiyo? Na pia kuna nini, council ya magavana ilikuwa inasema kwamba kila kaunti iweze kuchanga shilingi milioni 1 ili kuwasaidia wahanga wa baa la njaa katika maeneo hayo.
Asante sana bwana mtangazaji yangu. Kwa majina kwanza, mimi naitwa Patrick Ngeyo Kisiero. Mimi ndiye kiongozi ya walio wengi katika Assembly ya Trans Nzoia. Nataka kushukuru nyinyi kwa sababu mmekuja kutaka kujua yale yanaendelea katika sehemu hii. Kwanza sisi tuko na kamati ambayo inahusika na maneno ya disaster. Tuliunda hiyo kamati miaka 2 iliyopita, na hiyo kamati inasimamiwa na mheshimiwa wa Matumbe ambaye anaitwa Jeremiah Wahulia. Yeye ndiyo mwenyekiti. Na sababu ya sisi kuunda hiyo kamati ni kwamba hapa Trans Nzoia huwa tunakuwa na mambo ya mafuriko katika sehemu hii, na hiyo yote inachangia maneno ya njaa katika sehemu hii. So sisi tuliketi mbeleni na tukapanga na tukabuni hiyo kamati, tukaunda hiyo kamati. Na kuhusu yale yanayoendelea saa hii upande wa Lodwar, Marsabit, Turkana na sehemu zingine, kwa hakika nataka kusema pole sana, kwa sababu hao watu ni wa Kenya kama sisi, na tunasema serikali ya national government lazima iwajibike. Ni hakika watu wamekufa na njaa, sio kusema ati watu. Tumeangalia kwa TV tumeona, lakini ile jambo ambalo magavana wamesema ya kwamba kaunti ya Trans Nzoia isaidie kaunti ya Lodwar, mimi nakubaliana nayo kwa sababu Mkenya ni Mkenya, na Mkenya akipatwa na shida Mkenya mwingine lazima msaidie. Sisi tuko na hii maneno ya intergovernmental relationship. Hiyo ni majukumu ya kuunda hiyo kamati ya intergovernmental relationship. Tuliunda kwa sababu gani? Tulijua ya kwamba kuna majanga inakuja mbele. So hiyo department ya intergovernmental relationship pamoja na ile ya inahusika na maneno ya majanga katika Trans Nzoia County, sisi tunakubaliana, lakini kile nataka kuomba nasi katika Trans Nzoia, once tutasaidia watu wa Lodwar, tunauliza naye gavana wetu wa Trans Nzoia ya kwamba yeye naye amejipanga kivipi, kwa sababu sehemu yangu kama area ya Kalwenge, area ya Cheptandan, area ya Chemnyalil, area ya Kostoi, kule naye kuna njaa. Hata ukienda huko saa hii watu hawana chakula. So tunamuomba ya kwamba asaidie watu wa Lodwar, kaunti zingine. Baada ya hiyo, hata sio baada ya hiyo, aanze na watu ya nyumbani kwanza, sababu kwangu kuna njaa. Vile unavyojua watu wengi katika sehemu yangu ni wale wafanyakazi wa ADC, na kule katika kwa ADC wanafanya kazi tu, hawana mashamba, so njaa iko kwangu.
Na umesema pia kutakuwa na mafuriko katika kaunti ya Trans Nzoia. Nyinyi mmejitayarisha vipi ili kuhakikisha kwamba wakati mafuriko yatakapofika pia wakazi wa Trans Nzoia wasiweze kuhangaika?
Tulikuwa tumeuliza waziri anayehusika na maneno ya mambo ya disaster kupitia kwa mwenyekiti wa disaster Bwana Wahulia ya kwamba aweke pesa ya emergency, kwa sababu tunajua Mount Elgon itafurika, na ikifurika hiyo maji itakuja mpaka mali inaitwa na Maritati na hiyo maji na Manjalala, na hii itaharibu vitu vingi sana. So tumemuuliza na alikuwa ametuahidi ya kwamba ametenga pesa za emergency.
Okay, asante. Mheshimiwa, tuambie, je, kutengea fedha Masuala ya majanga itasaidia vipi kupunguza swala la wananchi katika maeneo hayo kutopata dhiki?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Peter Waswa, mwakilishi katika County Assembly ya Trans Nzoia katika eneo la Bidii. Na kwanza ningependa kusema hivi, katika mipangilio ya utaratibu wa serikali ni kwamba demand ndio inaleta chakula. Kwamba popote penye sisi tunahitaji chakula, kwa mfano kama kule Lodwar, hao watu tukichanga pesa kama counties, tunatakana tu empower wale watu wa Lodwar. Saa hizi tuko na mahindi Trans Nzoia na hatuna soko. Hapa Cereals Board inatupatia bei ya shilingi 2,300. Kama Lodwar ingehitajika mahindi saa hii kwa shilingi 3,000 peke yake, hapa malori sitapangana na sipeleke mahindi kule na watu wapate fedha. Kwa hivyo serikali hata haihitajiki kuwepeleka mahindi yenyewe. Ikicreate demand in Lodwar, kwamba watu wa Lodwar wamekuwa empowered, wako na fedha na wanaweza nunua mahindi yetu kutoka Trans Nzoia kwa shilingi 3,000 ama 3,500. Proxies ya serikali ni mzito. Utapata kwamba gunia moja itafika Lodwar saa hii serikali ikipeleka kwa shilingi 6,000. Ya nini? Na sisi tunaweza kupata hiyo soko, kwamba tukipata fedha katika mifuko yetu watu hawatakuwa na njaa. Cha pili ni kwamba kule Lodwar si wakulima, hao ni wafugaji. Tunataka serikali iweke mikakati ya kuona kwamba mifugo yao wakati huu wa ukame wako wameweka katika stores nyasi. Sisi saa hizi mkulima ako na hay. Na sasa watu wa Lodwar vile vile wanatakana tuwe tumewachimbia boreholes, wanaweza kutengeneza nyasi zao na wanaweka katika gala zao, kwamba sasa jua ikikuja vile imekuja namna hii, wanatoa nyasi wanapeana ng'ombe zao, kwa sababu rasilimali yao ni ng'ombe, mbuzi na kadhalika, wapate maziwa. Na sisi kama watu wa Trans Nzoia tunataka kuwa empowered kwa njia kwamba saa hizi serikali inataka iwe imetuletea mbolea, kwa sababu sisi tunaweka kwa mchanga kwamba tutapata mahindi. Kwa hivyo kitu ya muhimu, angalia area inahitaji nini. Area yetu inahitaji mbolea na wawezeshe wakulima kufusalisha mazao. Lodwar inahitaji nini? Inahitaji maji, na maji hayo yaingie katika mchanga wapate nyasi. Na kama nyasi ziko, wahifadhi hiyo nyasi, itawasaidia wakati wa ukame. Kwa hivyo tukiweka rasilimali yetu mahali penye inahitajika, nafikiri Lodwar saa hii ukiwapeleka mahindi in the short run, lakini wakipata mvua saa hii kwa wiki tatu peke yake, utaona kama umejitosheleza, kwa sababu nyasi ndio shida saa hii. Wakipata nyasi watapata maziwa, watapata nyama, watapata damu ya ng'ombe. Hey, asante.
Hebu mheshimiwa, swali la mwisho. Je, sisi kama serikali ya kaunti ama wakazi wa kaunti tuko na mikakati gani ya kukabiliana na majanga, kwa sababu tumeambiwa kutakuwa na mvua kubwa katika eneo hili na huenda ikasababisha mafuriko?
Wakati huu tunasikitika kidogo, kwa sababu serikali yenyewe umesikia kwamba haijaweka mikakati ya kutuletea mbolea. Saa hii mkulima kulima, kwa sababu njaa ni obvious. Leo nimekula asubuhi, saa 7 ninataka nikule. Kwa hivyo kuna sikitiko kwamba sisi hatujajiandaa kikamilifu. Na naona kwamba hata sisi mbolea yenye tuliagiza kama kaunti bado haijaingia. Na wewe unaona dalili ya anga ni kwamba mvua hivi karibuni inaingia. Kwa hivyo tunasisitiza kwamba bajeti, pesa yoyote yenye itaingia kwa kaunti, tunaomba kwamba iingie kwa idara ya kilimo ili waitishe mbolea, mbolea iingie saa hii na ifike kwa wakulima. Kwa sababu sisi kama County Assembly tulikuwa tumeweka pesa katika sehemu hiyo, na hiyo fedha tunataka saa hii ikifika hapa wasifanye mradi tofauti. Tafadhali mbolea ifike hapa, kwa sababu inaonekana kwamba mwaka jana tuliagiza mbolea na hatukuilipia kikamilifu, na huyo mwenye ana supplier saa hii anauliza kabla haja supply tuwe tumemlipa pesa kidogo. So tunaomba county kwamba ilipe huyo supplier atuletee mbolea, na tutakuwa tumejipanga kwamba chakula itakuwepo. Asante sana.
Ni waakilishi wa wadi kutoka katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba ipo haja katika mabunge ya kaunti katika taifa hili kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kuhakikisha wale wakazi ambao wako katika kaunti zao hawakabiliwi na dhiki wakati majanga yanapotokea. Hivyo basi ipo haja kuunda sheria kama hiyo itakayoshinikiza serikali ya kaunti kutekeleza wajibu wao wakati ya majanga inapotokea kama baa la njaa na mafuriko, kama tulivyoelezewa kwamba kaunti ya Trans Nzoia ni Mojawapo ya kaunti ambao huenda ikakabiliwa na mafuriko. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika majengo ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod Taabu.